Kadhaa kujeruhiwa baada ya magaidi takriban 30 waliojihami jana usiku kufanya uvamizi katika baa moja katika soko la Mukalwa, kaunti ndogo ya Matungulu. Mtu mwingine mmoja anauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Kangundo. Kulingana na naibu wa chifu katika eneo la Sengani, Catherine Mwikali, kiongozi wa kundi hilo ambaye alikamatwa na polisi katika eneo la Tala asubuhi ya Jumapili, aliwahi kufungwa katika jela ya Kamiti.
Kia hii kijana yangu amepigwa ni wakola huko Mukalwa, na sabuchiwi akaenda na askari huko wakashika ile watu wamefanya hiyo kitendo na wamefanya mzuri.
Kwa club jana usiku wakatukatakata na panga na wakatuumiza. Watu walikuwa watu nane, nilijua tu wawili, mmoja simjui jina, huyo mwingine namjua jina, najua tu Calypso jina yake hiyo tu moja. Walikuwa wanasema wanakuja kufanya revenge Mukalwa juu walijulikana wanauza bangi na chang'aa hapo juu kwa plot wamekomboa hapo. Walisema si ndio tulisema kwa assistant chief.
Wakanieleza nephew wetu anaitwa Robert Mbiti ameuawa akiwa huko Mukalwa Trading Center. Niliamuka nikaandamana na familia wengine na chief na assistant chief na watu wa familia, tukaenda mpaka Tala Police Post, ndio tukaenda tuconfirm ya kwamba ni nini iliendelea. Nilienda nikakuta kweli nephew yangu Robert Mbiti ameuawa na wenye walisuspektiwa kwamba wameua wamekamatwa, wako Tala Police Post. Tulienda mimi niwaona pale na tukaandamana na chief na assistant chief wa Sengani na Tala, tukaenda mpaka hospitali.
Kwenye taarifa nyingine.